Season 2380 is Wilson Boit Kipketer, one of three very good Kenyans.
Enzi zake, ulimwengu mzima ulisimama kumshangilia akiwa kwenye ulingo wa riadha.
Ezine, the leading.
Na kwa makeke akashinda tuzo baada ya nyingine, hususan medali ya fedha kwenye Olimpiki ya mwaka 2000, shindano likiwa ni mbio za mita 3000 kuruka maji na viunzi. Vilevile alishinda fedha kwenye mashindano ya mwaka 1999 na medali ya dhahabu kwenye mashindano ya mbio za dunia ya mwaka 1997. Lakini sasa Wilson Boit Kipketer anakimbia kwenye ulingo tofauti kabisa. Nyumbani kwake kwenye eneo la Keiyo Kusini, Wilson Boit Kipketer anatufungulia ukurasa wa kumbukumbu ya enzi zake, medani chungu nzima na picha zinazoambatana na ushindi huo. Boit ambaye alikuwa mwanajeshi alianza mbio zake akiwa shule ya upili ya St Patrick Iten, japo kwa mwendo wa kinyonga.
Nilikuwa naongea na wanafunzi wenzangu wa kidato cha kwanza, na nilikuwa naongelesha hao kwamba mimi napenda mbio, lakini naogopa kuanza kukimbia kwa sababu hapa iko wakimbiaji ya kimataifa. Sasa siwezi kushikana na hawa.
Hakufa moyo, na baada ya kujiunga na kikosi cha wanajeshi mnamo mwaka 1994 akajikaza kisabuni kwenye ulingo wa mbio hadi akakimbia mbio za dunia mnamo mwaka 1997 na kushinda dhahabu kwenye mbio hizo. Ni ushindi ambao ulimfungulia njia nyingi, zikiwemo kufunga ndoa na mkewe mnamo mwaka 1998 na baadaye akafuzu kuitwa baba wa watoto wawili. Kipketer alikimbia hadi mwaka 2006 na vilevile kuiaga kazi ya wanajeshi.
Ukipata mbio ya saa hii wameelekeza usayansi, lakini wakati mimi nilikuwa mwanariadha sikufikiria kuongea juu ya teknolojia ya sayansi.
Kipketer sasa anakimbia kwenye barabara tofauti. Yeye ni diwani katika wodi ya Kapyemit katika eneo la Keiyo Kusini. Ratiba yake inajumuisha kukutana na wenyeji wa eneo hili kila siku, kupanga masuala ya maendeleo katika eneo hili. Kipketer amejihami kuendelea na mkondo huo huo na anatarajia kupiga mikiki mikiki katika kuwania kiti cha ubunge wa eneo hili katika siku zijazo. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.